People, hello my people, it's a boy again Ibrah, na niko hii place tena. Ni asubuhi njema, sasa ni asubuhi saa 2 asubuhi, na niko hizi maarea ili kuwapatia tu update ya leo. Unajua imekuwa okay, jana imekuwa long time manze kufika siku ya leo, juu nilikuwa na mawazo mingi sana kuhusu hiyo mwili ya Baby Olum. And before ni go on, mpaka nishukuru Mungu kwanza kwa kuimba kidogo na maombi kidogo, and then niendelee kuwaambia venye kumekuwa. So kama uko kwa live chat tuimbe kidogo, kama uko wapi, just sing this song na mimi. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Yeye muweza, yeye muweza, yeye muweza, hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Sema yeye muweza, yeye muweza, yeye muweza, hakuna wa kufanana naye. Oh, yeye kimbilio, yeye kimbilio, yeye kimbilio, hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na. Oh, wewe kimbilio, wewe kimbilio, wewe kimbilio, hakuna wa kufanana nawe. Come and rest, Holy Spirit, we welcome you to come and rest, come and rest, come and rest, Holy Spirit, Holy Spirit, we welcome you to come and rest. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Tawala Yesu, tawala Yesu kwa maisha yetu. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Baba, napitia magumu siku ya leo Mungu wangu. Maisha yangu yamekuwa magumu Mungu wangu. Nionekanie Yesu siku ya leo. Shuka Yesu, shuka. Shuka Baba, shuka Baba kwa maisha yangu. Shuka Baba kwa maisha ya mtoto Olum Jehova. Mtoto amekuwa na magonjwa. Mtoto amekuwa na wasiwasi kwa maana baba yake hayuko, mama yake hayuko. Ako peke yake. Hey, hey. Yesu, Yesu onekana, onekana Yesu, onekana Yesu, onekana. Onekana Yesu. Maisha yangu yamekuwa magumu, mama yangu mzazi, dada yangu hawayuko, wachukuliwa. Yesu, Yesu usiniwache, usiniwache nipitie haya magumu. Tuko na maadui wengi, tuko na watu ambao Jehova hawanitakii mazuri. They want to see while I'm suffering. Jesus, just see me, Jehovah, see me. Don't leave me, my God. Lord, don't leave me.
Guide me wherever I go, Jehovah. Be with me. Wherever I sleep, Jehovah, be with me. Hey, Father, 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 guide me, oh Lord. Father, I know that you have more people, Jehovah, to save. But today, Jehovah, just see me, see me, Jehovah, because I'm struggling up and down. Father, I'm suffering all the day. Father, I'm just alone here, Father. We have witches, we have enemies on my back. They want to kill me. They want to kill son of Olum, Jehovah. Father, I know that today, you will bring your angels here to guide me, to lead me the way. Hey, Jehovah, Jehovah, don't leave me, don't leave me to suffer. Father, I have my fans in my YouTube, Jehovah. They have more problems. They have more sickness. Father, even them, they are suffering a lot. Father, allow me to say their names, Father. Allow me to say their names, Father. Number one is Damaris, Angel Gift, Joyce, and more fans. They are suffering, Father. Father, guide them, their families, Jehovah. They are away. They are away, Jehovah. Father, wherever they go, wherever they do job, Jehovah, guide them, Jehovah. Lead them, Jehovah. Father, I have more things to do. Father, the wife of Olum, she dead, and I must be there. I am at the everything there. So today, Jehovah, bring your angels to protect me, Jehovah, to guide me, because there's no one like you, Jehovah. Wherever we go, we praise your name. Wherever we are dead, even we praise your name, because you are the only God we worship. There's no one we worship. Father, as I can recall in the Mount Carmel contest, you put Elijah and Ahab. Elijah was the prophet even, and Ahab was just praising the idols. But Jehovah, you know that you are the Most High God. You show up your way and you put a shame of Ahab. So Jehovah, today, Jehovah, I want my enemies to be ashamed today. Father, may you guide me, Jehovah. May you pray for me every Jehovah. I know that you will do it, Jehovah. Thank you, thank you, thank you, Jehovah. Father, go in everybody in their hearts, Jehovah. They even just give me something for the baby to go to school. Only something. Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. As I believe and I say, amen, amen, amen. Thank you so much, guys, for those wenye mko kwa prayers. Thank you so much. So I know that everybody wenye mko kwa prayers, you're just blessed. You are blessed. And I know in the beginning we will do something better. And you know, guys, kwa hii situation,
Ibrahim,
yes.
mbona unaogopa?
Ah, siogopi, siogopi mimi, niko salama Olum.
Unaonekana unaogopa.
La, mi siogopi Olum.
Mbona umeniona ukashtuka?
Unajua niko peke yangu na only my friend hii hapa hivi mwenye anashikia kamera hapa hivi. So tuko tu wawili hapa, nilikuwa najaribu kuambia mafans but wanisaidie venye nitakuwa na hii matanga ya bibi yako.
Nilikwambia penye utakuwa usiogope. Mbona unaniona unashtuka?
Naomba nisamee.
Ibrahim,
Ndio.
hospitalini kunaendeleaje?
Kumekuwa na changamoto mingi sana. Changamoto ni mingi sana ambayo naambiwa huku. Ndio nakuja
Niambie.
Kumekuwa na changamoto mingi ambayo inakuja huku. Naambiwa bili ya mochari, unajua kwa kila siku hiyo mwili the more inakaa hapo kwa mochari inakuwa na gharama mingi. Kama kwa siku moja ni ngiri moja, 100,000, 1000 bob. So ikaa hapo siku mingi inaendelea kuwa pesa mingi, na ndio maana ninahofia sana, ninaogopa sana. Pia unajua ule ambayo anakuwa kama mwangalizi wa mwili, pia yeye kila siku kuna do pia yeye akuwe nayo. Na pia kuosha mwili pia inafaa pia kukuwa na pesa. Pia sanduku pia inafaa ikuwe tena hapo hivyo. So ndio maana nina wasiwasi sana Olum, sijui nitaanzia wapi namalizia wapi.
Kwa siku inachukua shilingi ngapi?
Kwa siku mwili kwa siku wa mochari ni ngiri 100,000, 100,000 ni kama 1000 bob. Kwa wale wenye Kiswahili 1000 bob.
1,000.
Kwa siku moja hivi. Kama sasa hivi kwa siku mbili, sasa hivi ni 200,000 sasa hivi.
Sasa hivi una shilingi ngapi?
Sina hela Olum, sina hela kabisa, sina hela mimi.
Ibrahim, ondoa shaka na usijali, pesa ya hospitali itapatikana.
Ndio.
Nina ombi moja leo pale hospitalini, usikubali mke wangu akae zaidi ya siku 7, asikae zaidi ya siku 7. Najua marafiki zako, mafansi zako, mafansi wako wote watakusaidia na utatoa bibi yangu hospitalini. Asikae zaidi ya siku 7.
Kwa nini?
Naomba niulize ni kwa nini?
Kwa nini?
Waliomuua saa hizi wako harakati ya kumtafuta, wanatafuta huo mwili.
Hebu sasa okay, sema muua nini mbaya tena nao kani what is going on Olum tena? So alimuua. Tena mwili kae basi kama alimuua. Si ni hivyo tu ama nini ingine tena?
Wanataka akue hata si shetani. Yaani hata sijui nikuelezeje. Wanataka kuchukua mwili waende wachome.
We, mwili chomwe.
Ndio. Haitakuwa hata shetani, itaharibu hata ulimwengu.
We,
Mwili wa mke wangu utasumbua watu wengi sana. Kwanza Kenya mzima, itaanza na Kenya mzima, Kenya mzima yote itaharibika.
we.
Atakuwa anasumbua kila mtu ambaye atamuona barabarani, mahali ambapo watu wamekaa atakuwa anasumbua. Kwa hivyo nakuomba mafansi zako wakusaidie, asikae siku 7, kwa sababu hiyo siku ya 8 ndio huo mwili utapatikana. Tafadhali siku ya 7 isifike. Naweza kushauri siku ya 6 umtoe bibi yangu mochari. Umeelewana?
Hata hawezi weka hata kama siku 9 hivi.
Siku 9 haiwezekani. Ndio kwa maana nakuambia siku ya 8, hata sijui nikwambie nini. Siku ya 8 hivi ukizubaa utampata, itakuwa vigumu wewe kumpata tena. Bibi yangu atachomwa. Nasema hivi, nakupa ushauri kwa sababu najua itasumbua ulimwengu, sio wewe peke yako, sio mtoto wangu peke yako.
Ulimwengu mzima.
Ndio, haitasumbua hata kameramani wako, haitasumbua wewe, haitasumbua familia yako, ila itasumbua kila mtu wa ulimwengu.
We,
Tafadhali, kama wana roho ya huruma, wakusaidie. Siku ya saba isimpate bibi yangu hospitalini, kwa sababu hata hao wataumia. Tumeelewana?
Tumeelewana Olum. So kuna unajua pia mimi saa hii niko na hali ngumu saa hii Olum. Na venye nilikwambia pia mimi mamangu pia saa hii pia hapatikani. Mimi ndo huyu pia ndo hiyo pia nini ya bibi yako pia ndo hiyo iko mochari. Mimi mwenyewe nashughulikia. Baba yako mzazi alisema mwili yenyewe haitaki boma yake. Sijui itakuwaje.
Wewe siku ya kutoa mwili mochari ikifika, chukua gari.
Hataki mwili kwa boma yake.
Yule driver ambaye atakubeba hatajua mahali anakupeleka. Nilikwambia shamba, unalikumbuka?
Ndio.
Hilo shamba utajipata tu uko pale, na ni hapo mazishi itafanyika. Kitu cha muhimu ni bili hospitali, alafu huyo driver lazima alipe.
Sasa hiyo ndio bado gharama mingi, driver alipwe, gari kombolewe. So unajua pia unajua sanduku pia ndo hiyo, vitu ni mingi pia bado tuna nguo ya hiyo ya avae nguo nini ya hiyo maiti hiyo. Sasa ni ngumu sana. Sasa lakini niweka tu imani venye umeniambia, mafans wangu wanasaidia, niweka tu imani hivyo tu.
Anza leo, ongea na mafans, ikiwezekana wapigie simu, kwa sababu leo ni siku ya pili akiwa pale mochari. Tafadhali siku ya saba isifike, na najua niko na imani watakusaidia. Pia wewe naomba ushikilie imani, watakusaidia. Usitetemeke, watakusaidia.
Okay, sawa. So na kuhusu your son sahii ako na wasiwasi mingi, mamake alikufa, wewe mwenyewe pia huonekanangi, so itakuwa aje?
Usijali, mke wangu akishazikwa itabakia ni mtoto wangu, pia yeye atasaidika. Na ombi la mama yako kupotea pia hilo usijali. Umeelewana?
Umeelewana?
Malizana na bibi yangu, mama yako mimi niko naye, nitamwangalia mahali pote ataenda. Kisha zika bibi yangu, nitakuonyesha mahali mama yako ako na utampata salama. Sawa?
Sawa, nimekusikia. Asante sana Olum. So guys, venye kuko guys, mmesikia venye kuko. Nimeambiwa for 7 days hiyo mwili inafaa ichukuliwe ende izikwe, na venye kuko sina namna, ni only nyinyi tu, nyinyi ndio tegemeo langu. Sina marafiki wale ambao watanisaidia kama nyinyi. Nyinyi ndio marafiki zangu, nyinyi ndio familia yangu, mnafaa mnisaidie. Na kwa wale if uko na moyo wa huruma, just help me. I will pin there ya group ya WhatsApp group nitafungua ya kuchanga ya group hapo juu kwa nini hapo hadi kila pahali kwa group yangu na pin kwa hiyo kwa YouTube yangu kila pahali na pin hiyo link ya kuchanga ya WhatsApp ya nini ya bibi ya Olum ya matanga. So mengine penye nawaambia kwamba venye kumekuwa, ameniambia kwamba Olum hiyo mwili yake ika for 7 days kama yachukuliwa itachomwa na wenye walimuua, na ikichomwa itakuwa pepo, na what if hiyo ni mbaya sana kwa pepo, kwa maana itakuwa inasumbua kila mtu, kila dunia mzima inasumbua kila mtu kumsumbua. Si poa mwili chomwe kama mwili seme kama bibi asema achomwe, lakini kama ye mwenyewe anataka azikwe na achomwe, itakuwa the bad thing sana, itakuwa kitu mbaya sana kwa hii dunia yenye itai happen. So Guys, just cooperate. Najua tu nitasaidia, na unajua kwa kila jambo nasemanga if you have friends nothing can happen. Umeona? So just cooperate tu, msaidie tu yenye uko nayo. Hata kama ni 100, help what you can do to me something. Na pia mtoi pia ako hapo. Unajua next month ni shule pia. Shule pia anafanya shule next month, na unajua sasa hii niko in a hard situation, na unajua kila kitu ni Mungu. So unajua hiyo yote nimwachie msaidie, na mimi acha niimbe kidogo, niombe, niwachie hapo, nitaongea baadaye. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, jemedari ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. So guys, let's take 1 minute, kumbuke vile bibi Olumu wako. Take 1 minute kumbuke. One only minute kumbuke. Yeah, okay. So wacha tuombe, tuombe na tuachie Mungu yote na niende nipange venye kutakuwa. So ni asante na Jehova, namalizia Jehova, najua kwamba Jehova yote umesikia, na yeyote ambaye atatoa mchango wake Jehova, muonekanie Mungu wangu Jehova. Yeyote ambaye atatoa 50 yake, 100 yake, Jehova muonekanie Jehova siku ya leo Jehova. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu Jehova. Sina kuambia Mungu wangu Jehova, bali tu niombee Jehova siku ya leo Jehova. Na naomba na kuamini. Amen and amen, amen. So